Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole, tuko na Paula, lakini vile vile tuko na Fahyma.
Yep. Yeah.
Juma Lokole bwana hampendi sana Fahyma, sijui ni kwa nini.
Ah,
Ndio mpaka kipindi kile ambapo watu walimwambia Juma Lokole, mbona humpendi sana mwanamke au shamtongoza kakukatani?
tolea nje kwa sababu mtu anakuchukia tu bila sababu. Jamani, yani Juma Lokole na Fahyma sijui ni nini, hawapatani kabisa, yani unajua hawapatani kabisa.
Hawapatani kabisa
Huenda hatujui sisi, huenda kuna sababu kiundani, huenda kuna sababu ambayo inamfanya wasipatane.
kiundani zaidi.
Ndio maana anamwandamaga sana kwenye vitu vingi sana na anafurahia sana RayVanny kuweza kumwacha na kumchukua Paula. Yaani anafurahi Juma Lokole akiona sasa wako na Paula, moyo wako unasuzika, anasema hapa ndo umeweka sasa, umepatia RayVanny aendelee kulia huyu.
Lakini Fahyma tumetoka kuwaletea ujumbe ambao ameweza kuweka kule kwenye Snapchat yake. Anasema kwamba mwanaume yeyote ambaye alimtoa mwanamke machozi atalaniwa.
Yeah. Maisha yake yote. Na shamwambia Paula asijisifu kwamba amepata mwanaume.
Yaani asijione kwamba umeshapata mwanaume wacha.
Ashamuonya. Mwanaume atakuacha. Kwa maana yake anajua tabia ya RayVanny haibadiliki. Wanasema kwamba tabia ni kama ngozi, hawezi kuibadilisha hata siku moja.
Kipindi hicho anaandika maneno alikuwa serious eh?
Nilikuwa serious sana na nilikuwa nakwambia na sitaki mjue mwanangu. Lakini anasema kwamba mbona juzi anasema sitaki kumjua mwanangu, nikamwona mtoto juzi kati hapo yuko studio mle kwa RayVanny anapiga piga simu. Sasa anasema asimjue, afu tena mbona mtoto anaenjoy hasira za pale.
Hamna hasira.
Unajua mwanamke akiwa na hasira anaweza kufanya maamuzi magumu sana ambao yani ndio maana nakwambia usimchukize mwanamke. Anaweza kufanya maamuzi mazito kwa wakati ule akaja akajutia baadaye. Kwa hiyo hicho kipindi alikuwa ni hasira na utukome kabisa mimi na mwanangu. Si nini nini, wewe yule ni baba mtu. Ni babu umezaa naye na mtoto anampenda baba yake. Hata utafanyaje? Hamna namna. Hapo inabidi tu sometime hasira zako tu ziache zibaki kama hasira na mtoto usimhusishe kabisa kwenye ugomvi wenu.
Sasa Juma Lokole hapa kamposti Paula. Nadhani tumesha kuletea ka video ambako alikuwa location anapiga sasa hizi picha.
Yeah.
Angalia kale kamtomto kale kalivyokuwa kamechakachaka. Angalia sasa hivi kalivyotoka vizuri.
Iliyopendeza.
Nikampendeza kweli kweli.
Mambo ya photoshoot ndugu yangu ni hatari sana.
Photoshoot hayo. Juma Lokole akaja akasema kwamba mwaka huu vijeba watanyoka. Nasema mimi anko mzuri mzuri huyu.
Paula mbona ndo anaonekana anapenda photoshoot kuliko hata Rayvanny, na RayVanny anapenda gharama, mambo ya photoshoot milioni 2 si nini nini.
Na RayVanny alisema
Mbona huyu ndo anaonekana vile yuko moto sana kuliko hata RayVanny? Au unaonaje?
unawezekana akawa ameruka mkojo akakanyaga mavi.
Akanya kinyesi sure. Kwa sababu katoto ndo anaonekana vile picha, kwa sababu ni leo, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, yani hivyo kila siku, yani kakaa siku moja, siku mbili kanakuja kaenda photoshoot kanapiga. Paula nani Rayvanny yeye nilikuwa namuona sawa anapiga naye photoshoot, lakini sio kama katoto aka. Katoto kako moto sana, kako fire. Ni moto.
Moto sana. Huyu hapa anasema kwamba Uncle live ni mbaya sana. Juzi Sabasaba shepu hatujaiona wala hiyo sura hatujaiona pia.
Walikuwa wanatafutana. Anatafuta sura, sura nimeikoswa, niende kwenye shepu. Shepu pia nimeikosa. Kwa alikuwa na nini sasa? Maana yake hakuwepo mtu. Sura ikuonekana na shepu haikuonekana, basi hakuwepo mtu.
Huyu anasema uzuri bila akili sawa na kazi bure.
Kwa hiyo amwambia hana akili. Au anataka kuchanganya elimu na akili hao eti?
Labda.
Akili anazo bana.
Sasa kwamba kwani hapa mnazungumzia akili gani za darasani ama? Maana mnajua mabinti kwamba mabinti wengi huko nje wana akili mno na bado wanateseka
Okay.
na udangaji.
Wanaendelea wanatumika na wanaume.
Wanateseka na udangaji. Kwa maana yake unaweza kukuta mabinti wana akili wamepiga darasani lakini udangaji, na mwingine amefeli darasani lakini smart.
Okay. Bado uko pale pale kabisa. Ametulia. Ya kabisa, hiyo hata sikatai. Unajua hilo ni swala. Kuna mtu mwingine unakuta ana akili kabisa au hata ana masters, lakini akili yake ya udangaji iko hivi, kapamba moto. Kwa hiyo bana, mambo ni binadamu tu, ni hulka ya mtu, ni nature yake, kwa hiyo ni vigumu sana kumbadilisha.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Juma huyu hana maajabu, ni mwanamke wa kawaida sana, hampati Fahyma hata robo ya ukucha.
Kafema kana hapo kana fly au Kafema ni kenyewe unakuta kana makaunti hata 12 anatembeaga kila sehemu ambapo umemposti mwanadada Paula kana comment.
Huyu anasema kwamba ni kweli lakini kashapendwa.
Mwingine sasa kwamba kuna kupendwa na kutamaniwa. Nadhani mpaka alipofika alishatamaniwa na wanaume kibao tu, na wewe ukaingia kichwa kichwa ukajiona queen, ukamkabidhi moyo mpaka figo na maini yake. Hebu tusimlie, ulikatwa na nini au ulipatwa, alikuwa anamaanisha ulipatwa na nini?
Ulipatwa na nini?
Ndio maana wenye akili tunapenda huyu binti asome ili ila asijiingize mzima mzima kwenye mapenzi. Anasema kwenye umri sahihi ukifika basi ataingia huko.
Okay. Kwa hiyo namwambia kwamba na wewe ulishawahi kupenda na ukaingia mazima mazima, ulipatako nini?
Ulipata nini?
Kwa hiyo hapo anamshauri asome kwanza.
Huyu anasema kwamba kichwa chake kinaruhusu kusoma kwamba kichwa chake hakiruhusu kusoma zaidi. Alafu sometimes shule sio kila kitu bwana. Usiamini sana katika hilo. Sasa kwamba jamani, maisha bila elimu ni magumu sana. Unatumia nguvu nyingi na akili ndio kwamba unatumia nguvu nyingi na akili ndio uweze kuishi. Anasema maisha mazuri. Muwe waungwana jamani, mnapotoa ushauri kwa watoto wa kike ili wasome kwa bidii, maana siku hizi kila kitu kinachofanya vizuri kinashikwa na wasomi. Ndio maana hata ukiwa tajiri lazima uajiri mhasibu msomi afanye mahesabu yako. Lazima uajiri mwanasheria kwa ajili ya kuingia mikataba na makampuni yako. Elimu ndio kila kitu bwana. Tuacheni kulishana matango pori.
Anaandika point sana.
Sasa kwamba sijakataa madam, ila sio kila kitu ni wasomi tu. Kusoma ni akili au uwezo. Level ya elimu iliyofikia inatosha tu. Kwamba level ya elimu aliyofikia hapo inatosha. Kwa sababu kwamba pia kumbuka, kusoma na kufanikiwa ni vitu vile tofauti kabisa. Huyo akasema kwamba usifikiri kila mtu ana uwezo wa kusoma. Mungu ametuumba tofauti, unapaswa kulijua hilo. I'm a teacher, I know how it is. Kuna vichwa huwezi kabisa kuvilazimisha elimu ya darasani, na ndio maana huyo mtoto unaona anashindwa kuendelea. Kuna watu wamepangiwa vitu tofauti kabisa na kutumia taaluma ya darasani. Kwa sababu kwamba tusomeshe watoto wetu jamani, hasa hawa wa kike, ili kuondoa unyanyasaji unaofanywa na wanaume. Hata kama hatokuwa na elimu kubwa, lakini awe na shughuli ya kumuingizia kipato. Wanaume wanapenda sana wanawake wenye mafanikio. Wewe na mimi ni mashahidi. Wanawake wenye kipato huwa wanaogopwa, ila mwanamke ambaye hana kipato huwa anadharauliwa, hata awe mrembo vipi. Ndio maana wanawake wanaongoza kuolewa ndoa za maana. Ndio maana wanawake wanaongoza kuolewa ndoa za maana ni wale wa kawaida, kwa sababu wana akili za maisha. Warembo wengi wameishia kuzaa bila ndoa au kuzalishwa na wanaume za watu. Kuzalishwa na wanaume za watu.
Akamjadala kazuri sana. Nimewapenda sana watu wanaandika fact. Kuna wengine anasema kwamba I'm a teacher.
Sasa kwamba hapo kwenye kutafuta kipato ndio ilipo pointi ambayo unaweza tafuta bila kwenda shule kihivyo. Anasema huyo binti elimu ya kidato cha 4 ni kubwa sana na inamtosha. Mtu wa kusoma anaonekana tu, huyo si wa kusoma zaidi, acha atafute kipato kwa njia zake. Sasa kwamba wewe umesoma alafu mapenzi kwamba wewe umesoma alafu mapenzi kupenda kuanzia mwaka gani? Kama yeye hajafika, acha wivu bwana. Hapa naona kama mjadala ni kazuri, weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.